Karibu sana kwenye session nyingine ya The Postmortem. Ni siku nyingine tena ambapo tunachambua wimbo mmoja, na leo wimbo ambao nakwenda kuzungumzia ni surprise ambayo imetoka Jumatatu ya tarehe 21 mwezi wa 8 mwaka 2017. Ni remix ya wimbo Fresh wake Faridi Kubanda Mwanamalundi Ngosha aka Fid Q. Ni surprise kubwa sana kwa sababu wale ambao wameshirikishwa katika wimbo huu ulikuwa huwezi kufikiria, kwa sababu kwa mtu ambaye anafahamu hip hop alikuwa anategemea kwamba kama Fid Q angekuja kutoa remix basi angewashirikisha wachanaji wenzake, angewachukua labda kina Mwana FA, kina Roma na wengine, lakini amewachukua watu ambao ulikuwa wategemea kabisa, Diamond Platnumz pamoja na Ray Vanny. Lakini kwenye verse ya Diamond Platnumz yeye mwenyewe anasema kwamba ni yeye ndio aliposikia ule wimbo akawa amempigia simu Fid akasema, vipi mzee, tunaweza tukafanya remix? Na Fid Q akawa amekubali, kwa sababu anasema tuko na verse tu ya kwanza. Anasema niliposikia beat tu nikatamani nifanye verse, nikamcheki Ngosha akaniambia mbona freshi, upesi upesi nikaandika ni made case, na sasa ngoma mtaani imenuka kama kinyesi. Ni kweli imenuka kama kinyesi, ni kitu ambacho alikuwa amekitabiria kabisa, alijua kabisa impact ya remix hii ama impact ya mashairi yake itakuwa ni kubwa sana, na sasa hivi everyone is talking about the song, kila mtu anaongelea wimbo huo. Kwa hiyo wimbo umekuwa na impact kubwa sana. So ni wimbo ambao Fid kuna mashairi ambayo yapo yale yale, verse ya kwanza, verse ya pili, lakini verse ya mwisho Fid ameongezea mashairi mapya kidogo. Na actually Fid verse zake zina punchline, yani kila mstari ni punchline, na itakuchukua muda mrefu sana sometimes pia kuja kuelewa kila alichokimaanisha Fid. Mistari ya Fid katika wimbo wa Fresh ni migumu sana kuielewa, mingine mingi sana, tuseme asilimia kubwa ni migumu sana kuielewa. Ndio unakuja ile kuona faida ya remix, umuhimu wa remix. Kuwaongeza Diamond Platnumz pamoja na Ray Vanny kwenye wimbo, wameufanya wimbo uwe na make sense zaidi, uweze kueleweka kirahisi zaidi, kwa sababu katika ile ngoma ya kwanza ya Fid, kutokana na uandishi wake wa punchline sana, mistari ambayo sometimes inakuchukua muda mrefu sana kuelewa, ikawa ni ngumu sana kwa mtu wa kawaida kabisa ambaye amesikiliza kuweza kujua concept ya moja kwa moja ya kile ambacho kinazungumzwa kwenye wimbo huu. Lakini kile ambacho Ray Vanny amekiongeza kwa mfano kimeweza kutengeneza maana fulani nzuri sana, kwamba kwa mfano unaweza ukaongea kitu ambacho ni cha kusadikika. Kwa mfano kipofu kuendesha gari ni fresh, yani ni kitu cha ajabu lakini fresh tu, yani it's all good. Kwenda Zanzibar kwa mguu ni kitu ambacho hakiwezekani lakini ni fresh. Wabunge kucheza kamari, of course wapo ambao wanacheza, lakini sio kitu ambacho nakitegemea mwanasiasa kuingia kwenye kamari kwa sababu ni unethical, sio kitu cha kimaadili. Masela kula ganja na askari, it's impossible, haiwezekani kwa mtu kuvuta bangi mbele ya askari, atakamatwa, lakini ni fresh. Bakhresa kuokota siso, siso ni yale mabaki ya vyuma ambayo vijana wanauza kama scrappers, sio? Bakhresa ni bilionea, sio rahisi kuuza siso, lakini ni fresh. Kwa hiyo kwa kile ambacho amekiongeza Ray Vanny kwenye chorus na haya maneno, imetengeneza maana tofauti ya neno fresh ama ya wimbo Fresh, ambayo ilikuwa sio rahisi kuipata katika wimbo original wake Fid Q, kwa sababu umejaa punchlines nyingi sana. Itakuchukua muda mrefu sana kuweza kungamua kile ambacho Fid alikuwa amedhamiria kukisema katika original version. Controversy inakuja kwenye verse ya Diamond Platnumz ni kwa sababu amezungumzia vitu viwili vikubwa sana. Kwanza, skendo ya Hamisa, mtoto wake ambaye amempa jina la Abdul Nasib, jina la babake na Diamond Platnumz. Kwa hiyo moja kwa moja Hamisa akawa amethibitisha kwamba mtoto aliyemzaa ni mtoto wa Diamond Platnumz. Tetesi hizi akawa amezithibitisha yeye mwenyewe kutokana na kumuita jina la babake na Diamond. Watu wengi sana wana hamu ya kusikia kile ambacho Diamond anakisema kujibu tuhuma hizi. Je, ni kweli? Of course alitumia Twitter kuandika kwamba kile ambacho kilitafsiriwa moja kwa moja ni jibu kwa Hamisa, akasema kwamba bitch is dying for fame, kwamba Hamisa ni mtu ambaye anatafuta umaarufu, ndio maana unajua anatumia hiyo tetesi kujitengenezea jina. Lakini hatujapata jibu la moja kwa moja la Diamond kuhusiana na tetesi hizi ama kuhusiana na skendo hii. So kwenye huu wimbo Kuna verse anasema, Baba Tifa mnaniita Baba Nilan, nasikia naitwa Baba Abdul, kuna mambo mtaani, kwa kicheko kidogo akaongeza kama kicheko katika hiyo. Kwa hiyo moja kwa moja hapa tunaona kwamba Diamond ameijibu hii tuhuma kwa kutokataa ama kutokubali, yani yupo katikati. Na huu mstari uki read between the lines, ukisoma ndani ya mistari ya kila alichokiandika, inaweza ikawa ndio uthibitisho kabisa kwamba huenda kweli Diamond akawa ni baba wa mtoto wa Hamisa, kwa sababu yani ni poa tu kwamba akimwita Baba Abdul sasa hivi, yani mtaani kuna mambo, kwa hiyo ni jambo la kawaida. Moja kwa moja huu wimbo unakuwa umetengeneza tena headlines zingine kutokana na ile skendo ambayo inaendelea ya Hamisa na mtoto wake Abdul Nasib. Lakini kikubwa zaidi katika kile ambacho wimbo huu umebeba ni ile diss ya moja kwa moja ambayo inamwendea Alikiba, pale ambapo anaposema kunicompare na Cinderella haiwezi kuwa fresh. Cinderella ulikuwa ni wimbo wa Alikiba wa zamani sana, ambao ulikuwa ndio wimbo ambao ulimtoa Alikiba, ndio wimbo ambao ulimpa mafanikio makubwa sana Alikiba na ukaanzisha safari yake ya muziki kama mwanamuziki anayependwa sana Tanzania. Cinderella, unakumbuka jinsi Cinderella ilifanya vizuri. Ni kijembe chenye kejeli kubwa sana, kwa sababu Cinderella ni story ya binti ambaye alikuwa akiishi kwa baba yake ambaye alikuwa ameoa mwanamke mwingine, ambaye huyo mwanamke alikuwa na watoto wengine wawili. Kusema kunicompare na Cinderella haiwezi kuwa fresh, yani kwamba amemuita Alikiba Cinderella, wasimfananishe naye. Ni kijembe ambacho naamini kama Alikiba atakuwa amekitafsiri vile ambavyo Diamond amemaanisha, ni lazima kitamkera na kitamuudhi. Lakini pia sehemu nyingine anaposema kwamba naona swala wana force tuwe sare sare, viuno vidogo wanataka pensi ya Pepe Kalle, si walitaka kiti, nimewapa hadi kitanda wakalale. Unakumbuka kipindi ambacho Alikiba alikuwa amekaa kimya, baadaye akarejea. Sasa wakati anarejea, wakati anapofanya interviews mbalimbali, alifanya interview na kina The Sporah Show, akasema kwamba kiti chake kilikuwa kimekaliwa, sasa amekuja kukichukua kiti chake, yani yeye ndo king, kwa hiyo amerejea. Kwa hiyo Diamond amerudi kule nyuma, akawa ametumia hiyo kauli ambayo alisema Alikiba kipindi hicho, na akawa ameweka disi hapa, akasema kwamba si walitaka kiti, nimewapa hadi kitanda wakalale. Mstari wa Diamond moja kwa moja unatengeneza ama unakuza zaidi beef ambayo imekuwepo kwa muda mrefu sana kati ya Diamond Platnumz pamoja na Alikiba. Kwa hiyo wimbo huu uta trend sana kutokana na mashairi ya Diamond Platnumz, kutokana na kile ambacho Rayvanny pia amekiongeza, lakini kutokana na verse kali sana za Fid Q, kwa sababu wimbo original wenyewe ulikuwa umekwisha sifiwa sana. Kwa hiyo huu wimbo uta trend sana kwenye radio, uta trend sana kwenye mitandao, na kama wana mpango wa kufanya video, basi video pia itafanya vizuri sana. Na Diamond ana kitu fulani hivi ambacho kama akisimama katika remix ya wimbo fulani, basi wimbo unakuja kuwa mkubwa sana. Unakumbuka Zigo, namna ambavyo aliufanya kuwa wimbo mkubwa sana, wimbo mkubwa sana pengine katika nyimbo zote ambazo AY amewahi kuzifanya, kutokana na numbers, sehemu ambayo ilifika, hakuna wimbo ambao ulifanikiwa kama Zigo Remix. Ukipita katika akaunti zao kuna discussion inaendelea, maoni ni mengi, imekuwa viral sana, lakini kitu ambacho Fid anatakiwa akivumilie, kukubali kwamba baadhi ya mashabiki wa Alikiba wata mind, of course wame mind kuona kwamba wimbo wake umetumiwa na Diamond kurusha vijembe kwa msanii wao, yani Alikiba. Kwa hiyo ukipita pia hata kwenye page ya Real Fid Q ya Instagram utaona kuna baadhi ya mashabiki wanamuita, wanamtukana Fid, wengine wanasema wamemshusha, walikuwa wanamheshimu, wanasema utakubali vipi mkata viuno aje atukane msanii mwingine kwenye wimbo wako. Kwa hiyo Fid hiki ni kitu ambacho atakivumilia, lakini najua ni kwamba alikuwa anajua kabisa impact ya kitakachotokea, impact itakayokuja kutokana na kile ambacho amekifanya. Lakini mwisho wa siku hii ni industry ya muziki inakuwa na vitu kama hivi. Kwa hiyo yeye mwenyewe alijua, na ni remix ambayo bila shaka itaufanya wimbo hata ule original uweze kufikia watu wengi zaidi, hata wale ambao walikuwa hawajasikia, kwa sababu Diamond ana mashabiki wengi Ray Vanny pia naye vile vile ana mashabiki wengi sasa hivi. Kwa hiyo itakuwa ni remix kubwa sana, itakuwa na faida kubwa zaidi kwa Fid kuliko hasara ambazo zitapatikana, hasa hasa ile connection ya kwamba wimbo wake umetumika kurushwa vijembe kwa Alikiba. Wewe unaonaje wimbo huu? Naomba pia niweze kusikia maoni yako. Fresh Remix ndio hiyo imetoka, tunasubiria video kama itakuwepo. Naamini lazima wafanye video kwa sababu sasa hivi muziki bila video mambo hayawezi kwenda, na video itakapotoka tutapata kujua pia watatengeneza picha ya aina gani. Subscribe kwenye channel hii ya SNS ili kupata uchambuzi mwingine katika The Postmortem.